Ile tukio la kuporomoka udongo, kamati ya ulinzi na usalama ilituagiza kwamba shule zetu takribani 4 zisimame kwa maana wanafunzi wasije shuleni. Sasa hivi ninachoweza kusema ni kwamba ni hizi shule 4 ambazo ziko kwenye hatari ya yale maporomoko ya tope, na shule ya 5 ni hii hapa tulipo ambako ni kambi ya wale wahanga wa lile tukio. Wastani kwa hizi shule za msingi ni takribani wanafunzi 3,000 watakosa hii huduma ya masomo kwa hii wiki.
Kabla sijafika hata maeneo ya nyumba yangu ambapo ipo, ndo naishuhudia nikiwa mbali, nyumba yangu naiona kabisa inafukiwa na tope zito. Kwa maana sikuambulia kitu chochote kwenda kukitoa mle ndani. Nipo mimi na mke wangu wote tupo mbali, ndo tunaishuhudia sasa nyumba inapotea yote kabisa. Kwa hiyo kitendo hata cha kufika pale nikashindwa kufika, nikakosa nguvu. Lakini sasa ndio hapo baadaye nikapata nguvu kidogo, nikaenda kusogea kidogo kushuhudia kile kinaendelea ni nini. Kweli ilikuwa ni tope zito ambalo lilikuwa linashuka kuelekea katika makazi ya watu kutoka milimani kule. Kwa hiyo tunapenda kumshukuru Mungu kwanza, alitutetea. Lile jambo lilitokea wakati wa asubuhi. Mimi sipo tayari kwa sababu hata nikirudi sitaelewa nitarudi wapi. Maanake penye eneo langu lote limefukiwa.
Mimi kwangu kwa kweli nimepona, ila kwa sababu ya hofu majirani wangu wakati wana nani nyumba zinaenda za majirani, mi mwenyewe nikawa na hofu ya kukimbia kwa sababu majirani wangu wote wamefanyeje, wameondoka.
Nimepoteza nyumba yangu, sijaokoa chochote, sijaokoa chakula, sijaokoa nguo, sijaokoa mablanketi, sijaokoa kitanda. Nyumba ndio sioni kabisa ameenda wapi, pamoja na wajirani.
Wameanza kutusaidia, lakini ndo hivyo, mablanketi hatujapata bado. Vyakula ndo hivyo shida, kama hivi tunachambua mboga, bado hatujapata vyakula, hatuna chochote, yani nyumba zote zimeteketea.
Uhitaji mkubwa sana hapa wa chakula, tuna uhitaji mkubwa sana wa maji, tuna uhitaji mkubwa sana wa sabuni za kawaida, tuna uhitaji sana wa sabuni za kuoshea vyoo kwa sababu watu ni wengi na alafu wanatumia ni vyoo vya wanafunzi vya shule. Tuna uhitaji mkubwa sana wa hata mablanketi ya nyongeza, pamoja na kwamba tutaletewa, mengine tumeshaletewa na mengine yanakuja mchana huu na idara za afya, lakini mtu hazuiliwi kuleta kitu cha namna hiyo. Lakini tuna uhitaji mkubwa sana wa hata makopo ya kunawia, yale madebe yanayojazwa sabuni za kunawia, kwa sababu ni eneo la public, ni kubwa. Lakini ningependa tu kushauri kwamba chakula kije kwa wingi zaidi.